Cha wageni ambao haya basi tuvute kidogo tukuje hivi ndio tuonane. Wacha kuniona mgongo tu ni tafadhali. Oh, tafadhali kidogo tuvute tukuje hivi tu. Hale pale askari soja yako. Unaona, naona kijana pale mpoa sana ameona ati bwana OCS no wele OCPD. Halo? Nilikuona kijana amesema pale akae karibu na Madam OCS pale. Aone kama na bado anamheherera. Unaona uria busy? Kaima ngai arume magate ni juhudi. Hai, wanaume ni juhudi. Huyo amekaza mwendo. Thank you very much. Nimekuja jioni ya leo, hata nimepotea pale bunge nikasema nikuje nifungue hizi barabara zetu. Barabara moja itakuwa inaenda kutoka Kathe Bridge inaenda Kisii Power Line, ingine itakuwa Muthaiga pale Muthaiga kona, kona ikuja hapa Kangoki, alafu Kisii na Mamba Stage, alafu Pefa Church, alafu Pasiti Barracks Genesis na Kisii Revival Church Kangoki. Alafu pale tuko na Mulika Mwizi itakuwa pale stage on your way to Washiama Church, si ndio? Hiyo iko sawa? Sasa sikizeni, kwa sababu tumekuja maendeleo. Achanani na hako hako ni kusema kaĩ ũreciria Ngigĩ hwainĩ akũmuonia Inooro atĩa? Ũcio ĩti Ngigĩ na Inooro rĩake. Reke Inooro rĩrute we. Mũrĩ ũkuona ũgĩthiĩ. Mwathani agocwo, nĩtũgeithaniei ũguo. Good afternoon. Cokagie nĩgetha mwana ndakinya kũrĩa bunge twĩrwo good afternoon na mũgacokia good. Asante sana. Nimekuja kwa sababu ya hizi barabara. Na mjue mimi wanga, Mheshimiwa Susan, nimekupigia asante sana. Mheshimiwa Susan mnaishi na yeye hapa. Na every time kukinyesha lazima kuwe na story ya Kisii. Si mnajua hiyo maneno? Si mnaelewa hiyo maneno? Msidhanie uanga na keti ati pale tu na keti hivi sisikii, nasikia hiyo uchungu. Na wana Kisii nimekuja, nataka tusikizane kabisa. Leo rĩu twarie ta mũciĩ. Nĩtũrathikĩrĩria. Nataka kuongea kama mama akiwa nyumbani. Unajua saa zingine it is easier to shout than to work. Unajua watu wengi na kule wanasema ati ni one term, ni one term, reke ngwĩre my dear. Ona munyendete ta nyamũra ndainĩrwo nĩ madamu. Ĩtiguo ina haha. Mimi siwezi kupata pesa ya kumtengenezea hii barabara. Angalia hii barabara kama hapa, hii ni shamba. Ule contractor amepatia hii shamba, hii barabara lazima atamwaga mawe mingi sana. Ukweli si kweli? Sasa mkiniambia mimi nipande kwa lori nikaseme one term, nao watu wangu wa Kisii watawahi ona barabara siku gani? Sasa leo ni maneno ya kuongea ukweli. Na unajua wakati Deputy President alikuja pale Pavilion, niliomba ule contractor ambaye ametoka kwa kina Mheshimiwa Gakuyo hapa Monyo, kwa sababu ule atakuwa anatengeneza hii barabara, nasikia ameikimbiza sana, sasa inaelekea Githima. Ule wa Githima ndio alikuwa anaipitisha ikujie hapa itokee hapa Rami, tuko pamoja. Na kabla yeye afike, mimi nimekuja kufungua ndio nimuonyeshe barabara itakuwa inapitia wapi. Tunasikizana? Sasa mimi, it is easier said some things, vitu zingine ni easier say, lakini kazi nimwambie sasa, naongea kama mama na mama yenyu ambaye nampenda sana. Vitu zingine, na mimi ni mama, mimi ni mama atumia oye ona angĩingĩrĩra ndirica na akuĩte mũgate ũcio nĩwe dadi. Halo. Sasa mimi nikasema na hii barabara itaenda itokee pale Muthaiga kona, pale Muthaiga kwa kona. Na hapo nimetoka saa hii ndio hata nimeacha contractor yeye ameanza upande ile. Na hapo kuanzia kuelekea Mare, rami inaanza kuelekea Mare. Wale ambao wanajua Kiganjo kuelekea Kimosho Primary, rami inaenda itokee upande ule kunaitwa kwa Muhot. Tunasikizana? Alafu sasa mimi unaniambia ati nipande ati nikuga maundu ma kuganira mutimenya opposition ni raithi muno kwa sababu hawana responsibility, lakini mimi niko na responsibility ya kumletea mabarabara. Halo? We, mimi ni Janje, mimi hapana. Hiyo ingine tutasema baadaye. Nataka tumalize hii barabara nikuje niweke mataa. Halo? Hata ukinipenda unipende aje, mimi mataa nitatoa wapi? Naenda kule kwa serikali na kuja na mataa naleta nyumbani. Wanakisii tunasikizana. Unajua watu wengine wamekaa pahali ati kwa sababu nimuulize, kwa sababu nimekuja nimesimama hapa. Hakuna chama inafanyanga kazi, ni mtu anafanyanga kazi. It is an individual anafanyanga. Na nimekuja kwa sababu tunafungua hii barabara na tunaisikishanisha zote mpaka zile za Kadhibri yote, na nisijaacha mpaka hapa Kisii. Nitarudi tena hapa kwenda mashule, kwenda barracks, kwenda wapi, nitarudi kila pahali. Halo? Halo? Na mkiniangalia siku hizi hata nitakuwa naongea kwa sababu siku hizi muwe mnanifuata kwa Facebook. Jana nimeshinda na Kororia. Kesho nitashinda Kabete. Kesho kutwa nitakuwa Limuru na Juja. Ngai gĩtĩ gĩkĩ nĩ ndĩrainũka nakĩo. Ngai mũira. Halo? Na simtanganyi, na mnajua mimi siasa yangu ni deadly. Na ukitaka TTC anauliza hawa watu wote wako kwa mkutano aje sasa, aje hivyo. Ati anauliza aje sasa, mwambieni aje hivyo. Ati aje sasa, aje hivyo. Halo? Aje hivyo. Wamama ni chakula na mafuta. Halo? Ati wamama ni nini? Na mafuta. Na oza oza, hao ndio nitabaki nao hapa. Nyinyi mtangulie ndio mamfuate. Tunasikizana? Maneno leo ni mwecheche. Ati maneno leo ni nini? Maneno leo ni nini? Oza oza. Mama ameingia, maneno ni mwe na tutirarega mwaki. Halo? Lakini hiyo ni after kufanya mkutano. Niwapange mkienda nyumbani, mtakwenda mkienda twathiaga. Tugacoka. Rugendo rwitũ. Wanathika, sikizeni, Wanathika oye. Can you imagine sisi Wanga tuko na votes 170,000 registered voters. Tuko pamoja. Na Juja the same, na Ruiru the same. Sasa nyinyi, halo Wanathika, nataka leo munibariki, muniwish well, nipande hii mũtambũrũko wa Kiambu Mayagai. Hebu sikizeni, hebu sikizeni. Ate pale ngojea wa mama, ati pale Embu Cecily Mbarire ameweza. Pale Kirinyaga Anne Waiguru, va Machakos gavana ti Wavinya Ndeti, va Machakos si gavana ni Wavinya Ndeti. Ati ukienda kule Homa Bay donyo babe dojo dojo mabe, si gavana ni Gladys Wanga. Ukifika pale Nakuru unapata gavana ni Susan Kihika. Raundi hii Kiambu gavana ni mama, hakuna kitu kingine. Halo, halo. Na ukiona mtu yeyote anapinga kiti teremuke Thika, hao ni wale wanaitangwa kamati ya roho chafu. Kwa nini kiti sikuje Thika? Akiwa mimi nimefungua Kisii nikiwa mjumbe, na je nikiwa gavana? Wanathika oye! Akiwa mimi nasomesha watoto nikiwa MP, na je nikiwa gavana? Akiwa mimi juzi juzi mumeniona nikaingia Ruiru pahali unajua sio constituency yangu, nikapata wamama 24 wamefungiwa, walipata watoto mwezi wa Februari na bado wamefungiwa pale Ruiru. Nikaingia pale Ruiru kama mama Simba, nikasema maneno ni mawili, either nilipia hawa mama twende nao nyumbani ama muwatoe. Na nataka kukuambia hiyo siku wa mama 24 wakaenda wapi? Mama ni simba ama sio simba? Mama ni simba ama sio simba?
Kiambu, wawe Thika, wawe kule Uthiru Kabete, wawe wapi. Ukisikia wamama wamefungwa huko, ita Mama Simba, nitaingia hapo, nichomoke na wamama. Halo? Halo? Sasa wacha niongee na maboy child wa ambao nawapenda sana. Kwanza hebu wamama, warm your hands wamama, si kusema gentlemen, nimesema wamama. Wamama, wamama, warm your hands, wamama, warm your hands. Angusha. Wamama, warm your hand again, angusha. Wamama, warm again, angusha. Tunamtambua wazee wote ambao mko hapa siku ya leo. We respect you very very. Na sasa kwa sababu tunampenda, simusiwe mnatuua. Simusiwe mnatuua tafadhali. Halo? Na mnajua sisi tunawapenda. Ile kiboko, wazee mko hapa? Wazee wewe. Unajua ile kiboko you are supposed kupiga mama nayo, kwa sababu kuna watoto sitasema, lakini wewe unajua hiyo kiboko na ni moja tu.
Simba,
Na unajua hiyo kiboko sisi tunaipenda sana.
Simba,
Sasa hii maneno ya kuua watoto ni halo, wanaume wetu wewe, wanaume wetu wewe, tafadhali msitupige, msituue, msitufungie kwa nyumba, mnatuchoma. Sisi tunampenda sana. Tumia kiboko moja tu na roho yetu itapona. Acha nani na hiyo ingine, acha na hiyo ingine.
Simba,
Ukienda hapa Thika Town, mama ameuawa, ametupwa kwa Napier grass. Ukienda tu hapa Thika Technical, kasichana kameuawa, kametupwa. Ukienda pale Teithia, kasichana kametupwa, kameuawa, kametupwa. Na sisi wamama tunamwambia, if you did not, nobody told you, Mama Simba on behalf ya hawa mama wote, we love you and we respect you.
Simba,
We love you and we respect you. Kwa hivyo tumesema siku ya leo hakuna makofi. Ukisikia hasira, we ongea na mimi poa. Maneno itakuwa sawa. Don't kill me. Don't kill them. Don't kill them. Si ndio? Lazima ningesema hivyo kwa sababu mauaji hapa kwetu Thika imekuwa juu sana. Tafadhali wacha tuongee tusikizane. Si ndio? Ya pili nataka kusema hivi. Kesho, kwa sababu mimi nampenda sana, wacheni tukae nyumbani. Wacha nisisikie Thika kulikuwa na furugu. Mimi ni mama yenyu na mimi nampenda. Wacha tukae, wacha tufanye maneno ya maendeleo. Wacheni maneno ya siasa, ni 2027. Kwa wakati huu ni maendeleo. Wanathika oye! Wanathika oye! Mnataka naenda Nairobi namtafutia naleta nyumbani? Ya ukweli, naenda Nairobi natafuta naleta nyumbani. Naenda Nairobi natafuta naleta nyumbani. Ah, nionyesheni kwa mikono, nionyesheni kwa mikono.
Simba, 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 Simba,
Si hapo ni sawa? Tafadhali tuwe wajanje na mvumilie hapa. Wacheni niende nikichukua maendeleo nalete nyumbani. Kabla uone lami imepitia hapa, hakuna pahali tunaenda. Na tunaiguana. Unajua maneno ya hype, hype, hype inakujanga. Hata unajua ukisema leo unaenda disco, uta hype alafu jioni utaenda nyumbani. Hiyo ni hype. Lakini ufanyi wa kazi ni kama huu tumekuja kufanya siku ya leo. Kwa hivyo mimi watu wakisema ati kunatoka, mimi hakuna pahali naenda. Mimi nakaa ndani ya serikali ndio nilete maneno nyumbani.
Simba,
I want to be very honest with you. Wacheni nilete maendeleo nyumbani. Kama watu wa Nduthi wale watu oza oza wa Nduthi wangu mko wapi? Wanatubeba kila siku tiri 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 tara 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 tiri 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 tara tara. Si hata tunawaharibu nini Mwenyegisi hapa nini? Si ndio hivyo? Na waharibu hapa inaharibika hii ya nini? Kwa hivyo mimi ningemuomba siku ya kesho, msitokee watu wangu na mniachilie hawa wazee wangu, hawa Nduthi, oza oza watu wa Nduthi. Ai, bogi ya Nduthi mko aje? Wacheni nitengeneze barabara kwa sababu hii bogi ya Nduthi ndio inatubebanga inatupeleka nyumbani. Wacheni niwatengenezee pahala pao pa kufanyia kazi. Hiyo ndio ofisi ya mbogi ya Nduthi. Hiyo ndio ofisi yao, tuiheshimu, si ndio hivyo? Niwatengenezee barabara ndio iwe mzuri, si ndio hivyo? Oza oza. Oza oza. Nionyesheni na mkono, mtanishikilia, mtanishikilia.
Simba, Simba, Simba,
Sasa nataka kumwambia nikipanda na kule juu, nimeingia hivi ma. Ukiniona na kuroria akigonga kona nagonga na yeye. Kagombe akigonga hii pengine nagonga na yeye.
Nikiingia pale Ruiru na King'ana nagonga na yeye. Nikienda pale kwa Mushomba na kumirira na yeye. Nikiingia pale Kiambu Mashua tunasonga na yeye. Nikienda pale Kiambaa Kawanjiku ananiitia watu kama hawa. Nikienda pale Kabete Wamashukuru ananiitia watu kama hawa. Nikienda Kikuyu Majority ananiitia watu. Nikienda Limuru Kirago na nikienda Rari na muka mange giki tukaria thinasara. Raundi hii na mwanze, hebu chekini mwanze kuniangalia. Her Excellency Mama Alice. Manga igeke njira gitite. Mjiamini na muombe Mwenyezi Mungu. Mjiamini na muombe Mwenyezi Mungu. Anipatie favor, kibali nikubarike. Si ndio hivyo? Wacha kiti ya gavana itoke Thika mjini.
Simba.
Wacha kiti ya gavana itoke Thika mjini. Nionyesheni na mkono tuendee kiti ya gavana.
Simba, Simba, Simba.
Mmenibarikia? Mmenibarikia? Nisonge nikisonganga. Nikanyage makubwa makubwa. Sio iko sawa? Sio iko sawa? Na mimi nataka kumwambia wana Kisii, manga ine mwira gutigirira barabara cianyu nĩ mwekĩrĩrwo rami. Hiyo namwambia ukweli.
Simba.
Tumekuja hapa siku ya leo kwa sababu ya maneno ya mabarabara. Wacha tufungue. Tukimaliza kufungua, wacha mimi niendee rami. Tukimaliza kufanya hivyo, wacha mimi niweke mataa. Sasa wewe ukiamuka, ukikuja ukienda kunichagua, unanichagua ukiwa muthenya barigi? Si hapo iko sawa? Ati wazee leo mnaenda nyumbani na nyake mfuko. Wazee, wazee we. Mama yenyu anampenda. Ũmũthĩ mũkũinũka mũkĩnungaga ta athuri. Wazee oye. Wazee mko sawa? Wazee mko sawa? Mko sawa kabisa? Asanteni sana. Wamama power. Wamama power. Wamama power. Hey, na wamama mko sawa leo. Oh, mko sawa. Mimi nampenda sana. Niliambia akina Mrembe tu. Mko ngangari. Mko ngangari. Haya, asante sana our OCS, our DCC, asanteni sana kwa wakati huu. Kwa ati we munene uma ukwendaga kunengera muiritu uria unyineire ukwendaga kumuikia kanyamu. Ndũgĩũke ũmũikie nyau akĩonaga. Ngojea kabla munene nini? Atoe ka something kwa ule bebe napeleka rehab. Unajua tuko na OCPD tujaonana hata pia mimi, wacha tumuanirish. Tumuite tuanirish yeye, tujakuwa na yeye pia. Mimi nimeona OCPD wetu pamoja na nyinyi alifika Monday. Tumuona sisi wote pamoja. Bwana OCPD kuja usalimia watu wa kuone.